Tunaendesha mafunzo nchi nzima, na kama ambavyo umeona, na leo tuna wadau kutoka hata Zanzibar. Hii ni ishara kwamba mafunzo yetu kwa kweli yameeleweka nchi nzima. Kwa hiyo ili kumkomboa mkulima, tutahakikisha sisi kwamba tunakanyaga kila sehemu ya nchi hii, iwe Zanzibar, iwe bara na mahali pengine kokote hapa nchini, kuhakikisha kwamba kwa kweli tunafikisha elimu sahihi kwa mkulima, ili mkulima kwa kweli aweze kukombolewa atakapoingia shambani, na kama atasumbuliwa na visumbufu, basi aweze kuvidhibiti kwa kutumia njia sahihi na kwa kutumia viuatilifu ambavyo ni bora na sahihi na kwa kutumia njia sahihi kabisa. Wito wangu kwamba wadau wote ambao wanajishughulisha na biashara ya viuatilifu, iwe ni kuuza, iwe ni kusambaza, iwe ni kuagiza na iwe ni kutengeneza, wote hawa wahakikishe wanapata mafunzo. Wale wote ambao wanatoa huduma kwa wakulima kwa maana ya kuwaelekeza namna gani ya kutumia viuatilifu, wote hawa wanatakiwa wahudhurie mafunzo popote watakapoyasikia. Na wale watu ambao kwa kweli wanafanya biashara hii kinyume na utaratibu wa kusajiliwa na kupata vibali maalum, kwa kweli wanafanya vibaya sana na hii hairuhusiwi kisheria. Kwa hiyo mkondo wa sheria utakapochukua nafasi yake, basi wasije wakalaumu mamlaka.
Leo tumekuwa na mafunzo ya 56 kuhusu matumizi sahihi na salama ya viuatilifu na sheria zinazo shughulika na swala la viuatilifu Tanzania. Wito wangu mkubwa sana kwa wakulima wetu ni kwamba Mamlaka ya Afya ya Mimea na Udhibiti wa Viuatilifu Tanzania tumeshaweka mkakati ambao ni kuanzia na mafunzo kwa ajili ya wakulima wetu ambayo tunayatoa sasa, kwamba kwa wauzaji wa viuatilifu wajue matumizi sahihi na salama, lakini waweze kuwasaidia wakulima. Lakini muhimu zaidi, la pili la muhimu zaidi ni kwamba mamlaka ikishirikiana na Wizara ya Kilimo chini ya kiongozi wetu Mheshimiwa Hussein Bashe mbunge, tumeenda kufungua masoko ya mazao mapya yakiwepo parachichi, yakiwepo tunaenda kufungua pia masoko kwa ajili ya uuzaji wa mahindi ya njano China, lakini na mazao mengine kama maua kwa huku kaskazini Arusha ambako yanalimwa sana. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana, tujiingize sasa kwenye biashara ya kilimo, kwa sababu kilimo ni biashara na mamlaka ipo kwa ajili ya kuwashughulikia. Kwanza kuanzia katika kutoa vibali maalum kwa ajili ya usafirishaji wa mazao, lakini ukaguzi wa mazao hayo yakiwa shambani na hata baada ya kuvunwa, na miundo mbinu inatengenezwa. Katika bajeti ya wizara mwaka huu tunaenda kuhakikisha pia katika viwanja vyetu vya ndege, katika bandari zetu tunakuwa na cold rooms kwa ajili ya kuhifadhi mazao ili yaweze kwenda kuuzwa nchi za nje. Kwa hiyo badala ya vijana kukaa kuanza kufikiria sana sasa swala hili ambalo kwa mfano la ajira linavyokuwa gumu, tunaona kwamba ni wakati mwafaka tukajiingiza kwenye kilimo, na kwa sababu Mamlaka ya Afya ya Mimea na Udhibiti wa Viuatilifu imeshaweka miundombinu kuanzia maabara zimepata ithibati, na kwamba tumeshafungua njia na majadiliano yanaendelea kuendelea kufungua masoko kwa ajili ya mazao mengine mengi. Kwa hiyo ni swala zuri na mamlaka inafuatilia na kutoa mafunzo kama tulivyofanya siku ya leo, na tutaendelea kutoa mafunzo kwa maafisa ugani wetu, kwa maafisa wa kilimo wa wilaya, kwa ajili ya wasambazaji wa pembejeo hasa hivi viuatilifu, na kupima mazao na kuhakikisha sasa yanaenda kupata soko la kimataifa.